Hizi ni update za Kadoshi TV. Moja kwa moja ni kutoka katika hifadhi ya taifa ya Mlima Kilimanjaro. Itakumbuka kwamba Oktoba 21 majira ya saa 2:30 usiku hivi ulionekana moto katika maeneo ya Karanga kuelekea Baranco, na kuanzia pale sasa Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama katika ardhi ya Tanzania vimeweka kambi katika eneo hili la hifadhi ya taifa ya Mlima Kilimanjaro. Lengo ni moja tu, ni kuhakikisha zinadhibiti kuendelea kusambaa kwa moto huu. Huyu hapa ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii ambaye amepiga kambi hapa katika eneo la Mlima Kilimanjaro kuhakikisha moto huu unadhibitiwa ipasavyo.
Tulipoamka tulikuwa na usiku ilitokea mioto mitatu tofauti. Kwa asubuhi timu zetu zilikwenda moja kwa moja uwandani kwa ajili ya kuzima moto, na mpaka majira ya saa 7 tulishafanikiwa kuzima moto mmoja. Kwa hiyo ikabakia mioto miwili ambao timu zimeendelea kupambana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi majira ya saa 10 jioni timu ambazo zilikuwa zinashughulikia moja kati ya mioto ilikuwa wanaelekea kukamilisha zoezi, walikuwa wanafanikiwa. Kwa hiyo baada ya hapo tutaelekeza nguvu nyingi kwenye moto wa mwisho. Kwa hiyo tunachoombea Mungu ni kwamba hali za hewa isibadilike sana ili itakapofika usiku, tutakapoamka asubuhi tuweze kuendelea kumalizia huo moto mmoja uliobakia. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii kwa moyo mkunjufu kabisa kushukuru vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwa moyo mkubwa walioonyesha kuja kuungana na sisi katika kuzima moto, lakini hususan kwa wadau wetu wa utalii, kwa maana ya taasisi na kampuni mbalimbali wametusaidia kwa hali na mali, wametuletea mpaka vijana wao kuja kushirikiana na sisi kwenda kuzima moto, na tunapoongea sasa hivi wako mstari wa mbele kwenye kuzima moto. Moto wa milimani kama ambavyo tumekuwa tukisema ni kwamba kuna mboji. Mboji ni miti inapodondoka, na kutokana na kwamba tumetunza mazingira kwa muda mrefu, kwa miaka na miaka na miaka, inazidi kuibuka. Kuna maeneo mengine inakwenda mpaka mita 1, lakini maeneo mengi ni nusu mita, futi 2 maeneo haya. Sasa panapokuwa hali imepoa, huwa sisi tunafurahi sana kwenye biashara ya kuzima moto. Kwa mnazima moto mnamaliza. Lakini hali ikiwa imepoa vile vile, moto ambao uko chini kwa chini hauuoni. Kwa hiyo tunapojaribu kufanya sisi ni kuhakikisha kwamba tumezima moto na tunajaribu kutafuta kwa kadri inavyowezekana kupata mioto ambayo iko chini. Kwa hiyo unapo labda kwa mfano ile siku ya kwanza tulifanikiwa kuituliza ile mioto, usiku wake sasa ndio kumbe kuna mioto ya chini kwa chini imeendelea. Na mioto ya chini kwa chini ni hatari sana. Unaweza ukapita juu yake wala usijue, au unaweza ukafika mahali ukakanyaga ukatumbukia chini pakawa na moto kabisa. Kwa hicho ndio kikubwa ambacho kinasababisha mioto kuibuka. Lakini kwa hali ilipofika sasa hivi tunatumaini kwamba tunaweza tukalikamilisha ile kesho.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.